Ni kipya, viko viwili vidogo sana, nitavitaja. Kitu cha pili ambacho ni kidogo ni kwamba sasa baada ya Mahakama Kuu, labda ni jina, ina jina jipya la sheria, mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Hicho ni kitu kipya. Kitu kingine ambacho tunaweza kusema ni kipya, viko viwili vidogo sana, nitavitaja. Kitu cha pili ambacho ni kidogo ni kwamba sasa baada ya Mahakama Kuu kutoa maamuzi kuhusiana na wabunge tuliwaita wabunge waliokuwa wanapita bila kupingwa huko nyuma, na mahakama kubatilisha kwamba katika katiba yetu hakuna kifungu, hakuna kitu chochote kinachojulikana kama kategori ya wabunge wa kupita bila kupingwa. Na hili nalisema kwa sababu katiba inataja aina ya wabunge na msingi wa sheria ya uchaguzi ni katiba ya nchi. Sasa kama katiba ya nchi inataja aina ya wabunge, sheria haiwezi kuanzisha utaratibu mwingine au serikali haiwezi kuanzisha utaratibu nje ya katiba ya nchi. Mahakama ikatupilia nje, na ndio maana mpaka leo tunajua kuna wabunge 28 akiwemo waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye hajachaguliwa kutoka jimbo lolote, lakini ni waziri mkuu wa nchi, kinyume na matakwa kabisa ya katiba kwamba waziri mkuu lazima awe mbunge aliyechaguliwa na wananchi kutoka kwenye jimbo. Tunaye waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano leo ambaye hajachaguliwa na wananchi, yeye alipita bila kupingwa, na katika lugha ya sheria ni tofauti kupita bila kupingwa na kuchaguliwa. Kuchaguliwa ni kupigiwa kura, kupita bila kupinga ni kugombea mtu, lakini kwa sababu ulikuwa peke yako unatangazwa kwamba ulipita bila kupingwa. Sasa hicho ni kipengele ambacho kwenye katiba hakipo. Kwa hiyo Mahakama Kuu imeshatangaza na serikali kwa kuona aibu mpaka leo haijakata rufaa juu ya jambo hilo, lakini hao wabunge waliopita bila kupingwa bado wanaendelea. Sasa wanachofanya kwa mswada huu ni kuleta kitu kidogo sana kipya, kuleta kitu kidogo sana kipya tena kwa namna ambayo ni ya kihuni. Naomba nitumie neno baya, ni ya kihuni, kwa sababu pendekezo lao sasa ni kwamba iwapo wagombea siku ile ya uteuzi imefika, watu mbalimbali wamejaza fomu, kwa sababu fomu zinajazwa, alafu watu inafika siku ya uteuzi, kuna watu inawezekana wajui ile mchakato wenyewe wa hata kupata wagombea. Siku ya uteuzi siku moja baada ya uteuzi, majina huwa yanawekwa kwenye ubao wa matangazo. Mtu unaweza kuona kwamba jina lako lipo, umeteuliwa kwenda kugombea, kwa hiyo umeshinda, na kwa mujibu wa sheria unajiandaa kesho yake kuanza kampeni, kwa sababu ukishateuliwa, mkurugenzi ametangaza jina lako na limewekwa kwenye ubao, kesho yake kimsingi unaweza kuanza kampeni, isipokuwa kuna kifungu kidogo cha sheria ambacho kinasema kuanzia saa 10 ya siku hiyo ya uteuzi mpaka saa 10 ya kesho yake. Nimeona afadhali nirudi haya kwa sababu naona mnajadili vitu ambavyo wala hamvielewi, na kama kitu ukielewi si rahisi kuweka mkakati. Naomba radhi sana kama nawarudisha nyuma kwenye mjadala wenu. Kwa hiyo siku hiyo ya pili, saa 10 ya siku ya pili, unaweza kukuta wote mliogombea mmetenguliwa, akabaki moja tu. Sijui kama mnanielewa kwa hili. Yaani siku ile ya mmejaza fomu, masharti yote ya fomu mmetimiza. Masharti ya fomu yametajwa ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano, yote umeyatimiza, picha umepiga, tena ni standard inayotakiwa na katiba, Umelipa ile fee inayotakiwa, kila kitu ambacho katiba inataka umetimiza. Baada ya kutimiza umeteuliwa, labda umeteuliwa watatu au wane, iwe kwenye uraisi, iwe kwenye ubunge, iwe kwenye udiwani, yote yanafanana. Baada ya kuteuliwa, sheria inasema au katiba nayo inasema, actually ni hiyo ni sheria sasa, inasema kwamba mtu yoyote anaweza kupinga ule uteuzi, akaja akasema huyu bwana amedanganya. Mkurugenzi wa uchaguzi ambaye ni msimamizi wa uchaguzi, yeye na timu yake wanaamua kukuondoa kwa sababu umedanganya, baada ya kufanya mchakato mfupi. Na wa pili naye wanakagua fomu zake kadiri alivyoambiwa amedanganya, na yeye anaondolewa. Mna haki ya nadhani ni siku 3 au 4 kukata rufaa. Wanaosikiliza rufaa bado ni wao. Katika rufaa bado wanasema hoja zilizoletwa bado ni za msingi, bado umeondolewa. Mnaondolewa wote, anabaki moja. Na kwa uzoefu wa kawaida wote wa upinzani walikuwa wanaondolewa, anayebaki moja kwa kawaida ni wa CCM. Nimewarudisha hapo ili tuelewe uzito wa kitu mnachojadili na uzito wa kitu mnachotaka kwenda kupeleka maoni yenu Dodoma, kwa sababu tusipojua hayo itakuwa vigumu hata kujua ni hoja za aina gani mnapeleka Dodoma. Sasa ikishafikia hatua hiyo, mmeondolewa, anabaki moja. Huko nyuma walijihalalishia huyo moja ambaye amepita, amebaki peke yake, walikuwa wanatumia kifungu cha sheria, na kwa kweli iliwekwa kwenye sheria. Kwenye sheria walisema huyo atakuwa amepita bila kutangazwa, bila kupingwa, na kwa sababu amepita bila kupingwa, anatangazwa yeye kwamba ameshinda. Kwa hiyo already siku ya tatu au wiki ya kwanza ile, baada ya kupitia mchakato huu wa kusikiliza pingamizi, wanamtangaza huyo, na kwa kawaida ni wa CCM. Hakuna tangu tumeanza uchaguzi, hakuna mbunge wa upinzani ambaye amewahi kupita bila kupingwa. Kwa daima ni wa CCM. Sasa faida yake nini? Faida yake ya kwanza ni kwamba huyo bwana hatasumbuka, atakuwa free kufanya kampeni za CCM. Usifikiri hivi vitu vinafanywa bila sababu na bila maelezo. Vitu hivi vyote vinafanyika kwa makusudi. Kwa hiyo
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.